Tutaendelea kumine hivi tunavyomine, unabofya namba zinashuka mpaka lini? Je, ni mwanzo wa kukoma kwetu ikiwa open mainnet itatokea leo na kumaini kutakuwa kumeisha, ama itadumu mpaka lini? Katika hali hii mtu amekwisha kudownload na ameweza kuimiliki kwenye smartphone yake, pengine angejiuliza ni lini hatua hizi ama jitihada zangu hizi ninazozifanya zitageuza mafanikio nikaiona pesa. Na la kuongezea hapo ni kwamba atawezaje kutumia sasa kama ni fedha itakuja? Utuelezee na utufafanulie pia, kisha utuambie ni kwa namna gani atakavyoweza kuanza kutumia hiyo fedha.
Sarafu hii ni sarafu ambayo imetengenezwa ili kumhakikishia mtu wa kawaida na yeye anapata ile nafuu ya maisha kiuchumi ambayo kwa hali ya kawaida ilikuwa imeshaachana naye kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sarafu tangulizi kabla ya Pi zilikuja kwa minajili ya kuleta nafuu na kuondoa mfumo ambao ni kandamizi katika fedha za asili, lakini baadaye ukatengeneza gepu kubwa sana kati ya mwenye nacho na asiye nacho.
Nikukaribishe katika Wave TV Tanzania. Karibu katika fursa, tunazungumzia mambo ya kidigitali, ulimwengu wa cryptocurrency pamoja na blockchain kwa ujumla. Hii ni Wave TV Tanzania, jina langu ni Alexander Mukwi na hii leo nimekutana na mtaalamu. Kama kawaida, ninakuletea wataalamu wanaozungumzia fursa mbalimbali zinazohusu maisha ya uchumi na fedha, lakini leo tukizungumzia blockchain pamoja na cryptocurrency, hususan katika masuala ya Pi Network Tanzania. Yuko hapa moja kati ya viongozi wawakilishi kabisa katika nchi yetu ya Tanzania wa Pi. Tunayo maswali mengi kutoka kona mbalimbali za nchi ya Tanzania, lakini hata nje ya nchi ya Tanzania wamekuwa na maswali mengi kujiuliza kuhusu masuala ya Pi. Pi ni kitu gani? Pi ikoje? Kwa wale ambao wamekwisha kuanza safari ya Pi wanajiuliza nini kitatokea mara baada ya Open Mainnet. Tuko na mtaalamu atajitambulisha, kisha atakwenda kutupatia ufafanuzi zaidi kuhusiana na maswali mengi ambayo watu wanauliza. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh.
Yes. Siku zimepita tujaonana na leo tumekutana tena.
Ndio.
Pengine watu wanahamu kusikia kutoka kwako mambo ya kitaalamu kabisa ya ndani kuhusiana na Pi, na hususan katika kipindi hichi ambacho watu wengi walitegemea kupata taarifa zinazohusu Open Mainnet. Pengine katika hali hii mtu amekwisha kudownload na ameweza kuimiliki kwenye smartphone yake, pengine angejiuliza ni lini hatua hizi ama jitihada zangu hizi ninazozifanya zitageuza mafanikio nikaiona pesa, ni kwa namna ipi? Na la kuongezea hapo ni kwamba atawezaje kutumia sasa kama ni fedha itakuja? Utuelezee na utufafanulie pia, kisha utuambie ni kwa namna gani atakavyoweza kuanza kutumia hiyo fedha.
Asante sana. Ni nawasalimia nyote katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Asante. Ni naitwa Gibson Maduhu, wengine wananiita Pi Coin Tanzania. Katika uga huo tunasoma taarifa mbalimbali zinazohusiana na huu mradi wetu wa sarafu ya Pi Network, yani mtandao wa Pi. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mambo mengi sana ambayo katika kuyasoma tunayang'amua na kuyaelewa, basi unaenda kuyaeleza vizuri kwa Watanzania wengine. Na leo imempendeza Mungu niweze kufika mbele yenu Watanzania ili tuweze kujadili, kuzungumza haya. Kwa hiyo inawezekana ukawa na maswali mengi sana kati ya haya ambayo tutakayojadili na kuzungumza leo, pengine inawezekana yakawa ni majibu ya maswali ambayo ulionayo. Karibu sana, usitoke katika channel hii hapa ya Wave TV ili uweze kupata moja na mbili kuhusiana na sarafu hii.
Yes. Kwa sasa tukijadili Pi Network, kuna mtu yuko pale anajiuliza Pi ni kitu gani? Anakutana nayo kwenye mitandao mbalimbali, hususan kwenye YouTube akizungumzia watu wengi kuhusu Pi, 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 Pi. Imekuwa ni maarufu sana, anahusianisha labda na vitu vingine. Pi unahusianisha na nini? Lakini Pi ni nini?
Asante. Kati ya moja za interview ambazo nishawahi kufanya, nilishakueleza nini maana ya Pi. Lakini leo ngoja nirudie kwa faida ya huyu ambaye kwa mara ya kwanza ndo ameingia hapa kwenye hii channel hii hapa. Pi ni sarafu ya kidigitali ambayo inapatikana kwa watu wa kawaida, watu wa kati na watu wa hali ya juu pale wanapoamua. Sarafu ya Pi inatolewa na mtandao mmoja unaoitwa mtandao wa Pi, yani Pi Network. Sarafu hii ni sarafu ambayo imetengenezwa ili kumhakikishia mtu wa kawaida na yeye anapata ile nafuu ya maisha kiuchumi ambayo kwa hali ya kawaida ilikuwa imeshaachana naye kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sarafu tangulizi kabla ya Pi zilikuja kwa minajili ya kuleta nafuu na kuondoa mfumo ambao ni kandamizi katika fedha za asili, lakini baadaye ukatengeneza gepu kubwa sana kati ya mwenye nacho na asiye nacho. Ndipo Mungu akashusha muujiza huu kupitia watu ambao walikuwa wanakaa chini wakiwaza ni jambo lipi hasa tulifanye linaloweza kuleta nafuu kwa watu kiuchumi. Basi fedha hii ya Pi ikatengenezwa na ikatolewa kwa watu ambao wanatumia simu janja, simu zao za mkononi. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kati ya watu almost bilioni 8 waliopo duniani, asilimia kubwa wanatumia simu, wanamiliki simu za mkononi ambazo ni simu zinazoruhusu internet kuunganishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuliko watu wanaomiliki tarakilishi au kompyuta. Ukiangalia watu wengi wanaomiliki kompyuta ni wachache sana ukilinganisha na watu wanaomiliki simu janja, yani smartphone. Ndiyo sababu kubwa iliyopelekea mtaalamu aliyewaza kumletea ukombozi mwanadamu yule wa kawaida amtarget, amwangalie mazingira yake ya kila siku. Ni rahisi sana kumpata mtu wa kawaida akiwa anamiliki smartphone, lakini si rahisi sana kumkuta mtu wa kawaida kiuchumi kumiliki kompyuta. Ni katika mazingira haya walipoona kwamba sasa hii sarafu ichimbwe na simu janja, na hiyo ndo sarafu ya kwanza iliyoanza kukutanisha watu kupitia simu za mkononi. Ukumbuke sarafu ya kwanza kutengenezwa ni Bitcoin ambayo ulikuwa huwezi ukaipata kutumia smartphone, mpaka sasa hivi huwezi. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna ya kuifanyia sarafu ya Bitcoin yenyewe improvement, kwamba watu waichimbe kutumia simu. Badala yake waliona hapa ni kutengeneza sarafu nyingine, ndipo ikazaliwa sarafu ya Pi. Kwa hiyo kwa ufupi tu tunasema sarafu ya Pi ni sarafu ambayo imetengenezwa na mtandao wa Pi Network na inatolewa huko kwa mtu aliyeweza kuweka app au aliyeweka mfumo au program tumizi ndani ya simu yake ya janja, alafu akatengeneza account. Mtu huyu anakuwa na sifa ya kuipata hii sarafu ya Pi kila itwapo leo. Akiwa na bidii, kila itwapo leo anazikusanya sarafu za Pi kwa wingi kama ilivyo. Kwa hiyo usiwaze sana sarafu ya Pi ni nini. Sarafu ya Pi ni nini? Ni fedha ya Pi. Lakini Pi hii tunaifahamu kwamba ni nadharia ya kihisabati inayopatikana katika masomo shule za msingi na sekondari, huku kote imesomwa. Madaftari yetu tukinunua unakuta pale kuna Pi iko pale, lakini hatukuwahi kuambiwa kwamba ile Pi ni sarafu. Sasa wamekaa chini watu wenye akili wakaona wafanye nini kwa ajili ya faida ya dunia, ndipo lilitengenezwa hili. Kwa hiyo kama na wewe umeweza kuipata hii, basi ifuatilie hii sarafu ya Pi ili baadaye ukashare na wenzako na wao pia waweze kunufaika. Dhamira na shabaha yetu hapa hadi tunatengeneza kipindi hichi ni kuhakikisha watu wengi Tanzania kwa wengi waweze kupata taarifa hizi, asiwepo mtu baadaye kusema kwamba sikuwahi kusikia taarifa hii. Sasa angalia, nimeachwa, naweza kuipata vipi? Wakati huo inakuwa huna namna tena ya kupata hii sarafu. Mimi nafikiri kwa maelezo haya Nimeweka majibu ya ni nini ni Pi.
Wow. Thank you. Nakushukuru sana kwa maelezo mazuri kabisa, Mheshimiwa Maduhu, na pengine kwa niaba ya mtazamaji wa Wave TV Tanzania tungetamani kufahamu sasa, mtu anayetaka kuipata Pi ni mtu wa aina gani na anapaswa kuwa na nini kwa haraka haraka?
Karibu sana. Asante sana. Ndugu mtazamaji wa Wave TV, mtu anaye ihitaji Pi ili aipate ni yule mtu mwenye smartphone, ni yule mtu ambaye hana smartphone lakini ana hela yake mfukoni. Yes, wewe ukisikia leo taarifa hii kuhusu Pi ukavutiwa, halafu smartphone huna, ukaingia mfukoni ukachukua 300,000 ukaenda dukani ukanunua simu, basi ile 300,000 inageuka kuwa mtaji kuanzia leo. Inageuka kuwa mtaji. Lakini kwa wewe ambaye una smartphone siku zote ukaipata hii taarifa ya Pi, basi wewe umekwenda na fursa, yani hujafanya mchezo, fursa umeiona, umelala nayo. Kwa hiyo ili uipate sarafu ya Pi ni kama nilivyosema kwa hizo hali mbili, lakini weka MB zako, ingia kwenye Play Store au iOS kwa wale wanaotumia iPhone, then utapakua hizo program tumizi kutoka ndani ya simu yako. Ziko program mbili, ya kwanza inaitwa Pi Network, ya pili inaitwa Pi Browser. Hizi mbili zinaenda sambamba. Kwa hiyo utadownload kwanza au utapakua Pi Network. Ukishaipakua hiyo, utapakua na Pi Browser. Zikishakaa kwenye simu yako, utaenda kuifungua tu Pi Network. Huko ndiko utakakotengeneza akaunti yako. Ukifanikiwa kutengeneza akaunti yako vizuri vizuri, basi kuanzia hapo itakwambia umeanza kukusanya sarafu zako za Pi. Kwa hiyo ule mchakato utakoma baada ya masaa 24. Mfumo utakutema nje, kisha wewe utatakiwa urudi uingie mle ndani ili uendelee. Sasa baada ya pale, ziko shughuli nyingine ambazo mtazamaji utatakiwa kuzifanya ili upate Pi nyingi, halafu ili mfumo ukutambue, ili uwe pionea halisi. Kumbuka ili neno pionea tunalisikia sasa, maana yake ni mwanzilishi, halina tofauti na mjasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye yuko tayari kuanza na kitu ambacho hata hajaona faida yake, lakini yuko na bidii ya kuendelea kukifanya kile kitu. Kwa hiyo shida tu kwetu wa Tanzania ni kwamba hatukulelewa kwenye misingi ya hii lugha ya kigeni kuikamata vizuri, lakini ingekuwa ni kwa wenzetu wa Kenya, Waganda, wa Burundi, wa Kongo, kwa sababu wao mfumo wao toka kwa wazee wao kule chini walikumbatia sana lugha za kigeni. Kwa hiyo lugha inazungumzwa na mtu ambaye hata darasani hakwenda. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata ile maana ya neno. Sasa hivi hapa Tanzania utasikia neno pionea, utaona ni geni, ni geni, ni geni. Wengi wanauliza maswali mengi sana kuhusiana na Pi, lakini ninaamini ni kwa sababu hata maana na asili ya hili neno pionea hawaelewi. Yes.
Kuipata nje na kuwa mtu amekwisha download application yake na kuingiza kwenye simu yake, pengine ni bure ama kuna charges zozote? Tuweke wazi kuhusiana na hili. Lakini pili, inahitaji utaalamu wowote pengine kwa mtu ambaye hana uwezo, kwa sababu watu wengi wanaweza kawa na maswali mengi juu ya namna ya kujiingizia akaunti. Anaweza mtu mwenyewe kujiongoza au itahitaji mtaalamu anaweza kama kumsaidia?
Asante sana kwa swali zuri sana. Ndugu mtazamaji wa Wave TV, swali hili ni zuri sana ambalo nimeulizwa na majibu yake ni hivi ifuatavyo. Ni kweli kila jambo lolote lile linahitaji maarifa, lakini maarifa na utaalamu ni vitu viwili tofauti. Yes, ili uchimbe Pi huhitaji utaalamu, unachokihitaji ni maarifa. Yes, sasa maarifa yanakusaidia wewe kujua namna ya kuingia kwenye hiyo programu tumizi ili uweze kutengeneza account, halafu kila unachokiona ndani ya hiyo account kinafanya kazi gani, ni vipi utakavyoingia, halafu ni vipi utakavyoangalia muda uliosalia, umebakiza masaa mawili matatu 10, utaangaliaje? Je, Pi zinazoongezeka pale juu Je, zinaongezeka zikitokea wapi? Ni kiwango gani unachokipata kila baada ya lisali moja? Sawa? Ni namna gani utengeneze wallet? Ni kwa namna gani unaweza ukaongeza kiwango cha uchimbaji kiwe kikubwa tofauti na kile ulichoanza nacho kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni kwa namna gani unaweza ukashare hizi taarifa kwa wapendwa wako, ndugu na marafiki, ili usiwe peke yako. Wakati tunaenda katika nchi ya maziwa na asali, basi usiwe peke yako, uwe na wenzako. Hakuna jambo jema na lenye furaha na linaloleta amani ndani ya moyo wa mtu pale ambapo anaona amemshirikisha mtu kitu ambacho kina manufaa na faida. Kwa hiyo utaalamu tuweke pembeni, maarifa yanahitajika. Wale ambao wameshatangulia kuingia ndani ya Pi ndio wana maarifa kuhusiana na mradi wa Pi wenyewe. Kwa hiyo ukisikia taarifa za Pi kwa mtu, muulize hichi kitu ni nini, kinafanyaje kazi, naweza nikajiunga vipi, akakusaidie uweze kujiunga. Ukitaka mtaalamu watakuwa na gharama kubwa sana. Yes, wataalamu watataka na gharama kubwa sana. Maarifa tu yanatosha kujua hichi kitu kinahusiana na nini. Lakini vile vile hapa ulipoweza kusikia, unaweza hata ukapiga simu yako ya hawa watu wa Wave Media 0715020665. Unaweza ukapiga namba hiyo au ukapiga 0714547474. Kwa hizi namba mbili unaweza ukapata taarifa za kuongozwa hadi na wewe ukawa na akaunti yako bila utaalamu wowote.
Wow, maelezo mazuri kabisa, na tunapoelekea mwisho kabisa katika session hii ya maelezo mazuri kuhusiana na Pi. Pi ni nini? Maswali yako mengi sana ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Pengine katika hali hii mtu amekwisha kudownload na ameweza kuimiliki kwenye smartphone yake, pengine angejiuliza ni lini hatua hizi ama jitihada zangu hizi ninazozifanya zitageuza mafanikio nikaiona pesa, ni kwa namna ipi? Na la kuongezea hapo ni kwamba atawezaje kutumia sasa kama ni fedha itakuja? Utuelezee na utufafanulie pia, kisha utuambie ni kwa namna gani atakavyoweza kuanza kutumia hiyo fedha.
Asante sana Mr. Alexander Mukwi. Mimi ninaweza nikasema kwamba maarifa nilionayo yanasema hivi, iko siku ambayo ndo siku yenyewe mtoto atazaliwa, na akishazaliwa huyo mtoto basi anaenda kukupa wewe nguvu nyingine, kiwango kingine cha maisha, furaha nyingine, na kukupa namna nyingine ya kuenenda katika mazingira yote, mazingira ya kiuchumi na mazingira ya kijamii, kwa sababu hii ni pesa ambayo,
Unapozungumzia mtoto una maana ya kuzinduliwa, si ndio?
yes, nazungumzia kuzinduliwa kwa mtandao mkuu. Mtandao huu mkuu utazinduliwa humu ndani hapa katikati hapa, na ndio maana unaweza ukaona kila mwenye simu ambayo inachimba Pi yupo makini sana na kufuatilia updates, sawa, masasisho yanayotolewa, mirejesho inayotolewa, taarifa za hapa na pale zinazotolewa za kila mara kuhusiana na ni lini, ni nini kipi tukifanye kuelekea kwenye siku ya ufunguzi. Kwa hiyo Open Mainnet ndiyo itakayosema kwamba sasa dunia tumieni hii fedha, ndo hii imetumika hivi. Nikirejelea kama mfano tu historia ya Bitcoin. Bitcoin ilifunguliwa mtandao wake mkuu tarehe 3 Januari 2009. Katika mazingira haya haya wapo waliokuwa hawaamini. Katika mazingira haya haya kuna watu walikuwa na kompyuta zao ndani, wapo wanachimba Bitcoin. Na kila aliyekuwa na bidii na bidii ya kuchimba, kila lisali moja alikuwa anachimba Bitcoin 144.
Kila baada ya lisali moja.
Ndani ya masaa 24 alikuwa anachimba Bitcoin 7,200. Kuna watu waliweka jitihada na bidii na hawakuwa wanaijua kesho ni nini itatokea. Sawa, katika mazingira ya kuichukulia vile, yuko mtu mmoja Yuko mtu mmoja alikuwa ni mtaalamu wa kompyuta, alikuwa amezikusanya kwa wingi. Kwa hiyo ikafika siku anataka kumfanyia sherehe ya kuzaliwa mwanaye. Akaandika mtandaoni kwamba jamani, ninahitaji pizza mbili, atakayezileta haraka natoa ofa ya Bitcoin 10,000. Nusu saa haikuisha, yule ndugu akaletewa. Alivyoletewa akatoa kweli zile Bitcoin. Sasa alizitoa kwa nini? Ni kwa sababu hata yule aliyetengeneza zile pizza akaleta, naye alikuwa ni mchimbaji.
Okay.
Maana huwezi ukapokea Pi kama hauna Pi.
Wow.
Kwa hiyo aliyepokea Bitcoin naye alikuwa na wallet ya Bitcoin. Hivyo ndivyo inavyokwenda. Sasa unajiuliza, ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 5 2010. Haikuchukua muda. 2011 Bitcoin ikagonga. Taarifa kwenye gazeti la The New York Times likasema Bitcoin imefika $1.
Wow.
Sasa ni nini unachoweza kukiona? Ni nini unachoweza kukiona? Ni kwamba tunakoelekea, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Ni wako.
Yes. Mimi nafikiri ninaweza nikasema tu, Mtanzania ambaye una smartphone, Mtanzania ambaye una ajira yako, Mtanzania ambaye hauna ajira, Mtanzania ambaye upo chuoni lakini una smartphone, chonde chonde, kuwa na fursa. Si lazima usafiri uende Chunya ukamiliki shimo, ukalipe leseni ya kuchimba madini milioni 3 kila mwaka, na unachimba pale huone kitu.
Yeah.
Ni kweli ule ni uwekezaji. Iko siku tu unaweza ukaondoka na jiwe, lakini Pi ni pesa, Pi ni pesa. Amka Mtanzania, amka Mtanzania. Yes, swali lako lilikuwa najikita namna zitakavyotumika.
Exactly.
Yes, hizi fedha zitatumika katika matumizi ya kawaida ya kila siku. Pesa hizi utakuwa nazo wewe kwenye simu, utakuwa na uwezo wa kuzihamisha kuzipeleka kwenye wallet, utakuwa na uwezo wa kuzihamisha kuzipeleka kwenye akaunti yako ya benki, utakuwa na uwezo wa kuzitumia pale pale ulipe kwenye huduma unayoitaka, au utakuwa na uwezo wa kuziswap uibadilishe uipeleke kwenye fedha ya nchi yako pale unapohitaji utumie shilingi.
Wow. Wow.
Na nafikiri si muda mrefu mtakuja kupata tu miongozo, taratibu na taarifa za kifedha kutoka kwenye mamlaka husika, kutoka kwenye mamlaka husika, mamlaka husika ya kinchi.
Unamaanisha ninapozungumza mamlaka husika ya kinchi ama ya
Yes, ya kinchi, kwa sababu lazima tuelewe kwamba Pi itakapokwenda kwenye mtandao wake mkuu, tusitegemee kwamba serikali inaweza ikaruhusu wewe uchukue Pi uende pale Zanzibar ukalipe Pi halafu ukalale kwenye ile hoteli iliyozinduliwa juzi. Yes, milioni 6, milioni 6.5 kwa siku. Ile Pi ile serikali itapendelea uikonvert, uipeleke kwenye fedha ya nchi ili uikuze na kuithaminisha shilingi.
Pesa. Oh, yeah.
Hilo jambo tusilisahau.
Wow.
Kwa hiyo katika mazingira haya, sarafu ya Pi ni sarafu ambayo itatumika katika matumizi ya kawaida kabisa.
Ya kawaida. Unataka sasa kutuambia kwamba once wamekwisha kuzindua, mimi niko na Pi, ninawezaje kunufaika ikiwa sitataka labda pengine kufanya mabadiliko ya kuibadilisha kuwa pesa ya nchi yangu kwa maana ya Tanzania, Mkenya akitamani kuibadilisha kuwa ni Kenyan shillings, Uganda na vitu kama hivyo, kwacha kwa watu wa Zambia.
Malawi.
Ninanufaikaje? Nafanyaje huduma? Nina Pi kweli, lakini nahitaji kubadilisha maisha yangu, nataka kufanya jambo, nataka kufanya vitu, na nina Pi ambayo tayari nimeshajua kwamba Pi ni fursa, Pi ni utajiri, nataka kuwa tajiri, naanzia wapi?
Vizuri sana. Ukiwa na swali kama hili ambalo ni swali zuri sana, linaturudisha nyuma na kuanza kufikiria katika mifumo yetu ya kawaida ya kila siku na kuanza kumtizama Liza.
Tunamtizama tu Laiza ambaye
Laiza ni mtu aliyepata madini, si ndio?
sahihi.
Okay.
Yule Masai ukimwangalia ameingia huko, ameondoka na lile jiwe sijui moja sijui mawili.
La kwanza, baadaye la pili.
Yes, sasa yale mawe tuchukulie angeyaweka ndani, angeyaweka ndani, asiyapeleke serikalini kuyawasilisha, serikali ikawa ndo broker, wakatafuta wateja, akapewa pesa.
Ndani.
Sawa? Ile ni thamani tu ambayo iko ndani. Kwa hiyo namna ya kuitumia inaanzia popote pale ambapo wewe unataka.
Ulipo. Okay.
Yes, pale popote unapotaka. Mimi sina hakika kwamba ukipata dhahabu pale Mwadui Shinyanga, una dhahabu yako, una kilo 5, una kilo 10, ukaweka ndani, sidhani kama unaweza ukajiuliza kwamba sasa nitaitumiaje hii. Hapana, tayari unajua ile ni hela.
Okay.
Ukakutana na Msamaria akakupa kiwanja, akakwambia ndugu, hiki kiwanja ni chako na hati ni hii hapa nimekupa, si ndio eh? Sidhani kama utajiuliza kwamba sasa nitaanzia wapi mimi kukifanya hiki kiwanja kiwe kinakitimize yale mahitaji yangu nayoyahitaji. Ni rahisi tu. Kuna watu ambao hawana Pi, watatoa huduma, wanataka malipo kwa Pi.
Wow.
Kuna mtu atauza kiwanja, kuna mtu atahitaji kupokea Pi akutoe hapa kupeleke Sinza. Kuna mtu atahitaji daradara yake inauzwa, gari lake alinunua linauzwa, anataka Pi.
Pokea malipo kwa Pi.
Yes. Lakini pia kuna makampuni ambayo yanasaka kwa wingi kuja Tanzania. Tuna kampuni ya BSM inatokea India. Tuna kampuni ya Sib Network inatokea nchini Burundi. Tuna kampuni ya Pilot. Hii kampuni sijajua vizuri imetokea wapi, lakini Tanzania imeshafika.
Wow.
Sina hakika na sina taarifa za kutosha kuhusu usajili wake, lakini imeshafika hapa Tanzania, tunaiona. Kuna makampuni mengine yako hapo Kenya kama Pi2Go. Makampuni yote haya na mengine mengi tutarajie kwamba yanakuja katika nchi yetu, na haya makampuni si kitu kingine, ni kufanya biashara.
Wow.
Kwa hiyo kama yanakuja na ni kufanya biashara, sina hakika kwamba kutakuwepo na ubishi wewe kukosa namna ya kuitumia hiyo Pi yako.
Ya kuitumia Pi. Kwa maana hiyo sasa, kifupi ni kwamba niko na Pi, nikienda Mlimani City nataka kubadilisha labda samani zangu za nyumba, naweza nikaingia pale nikalipa makochi, ma TV, manini kwa kutumia malipo ya Pi. Na wao wakapokea Pi, mimi nikaondoka na vitu vyangu.
Ndiyo, ikiwa wao watakubali kupokea malipo ya Pi mfumo huo, kwa sababu yes, wakikubali tu kupokea malipo ya Pi, yani watakuwa na wallet na wao.
Wow. Watakuwa na mfumo wa kupokea malipo ya Pi. Wow.
Kwa hiyo itakuwa ni hivyo, ni transaction bas, unachanja tu, umemaliza, umemaliza.
Ni swala la kuskani pale, mtu unalipa bili yako, umesema milioni 5, milioni 10, milioni 20, unaondoka. Wow.
Naam,
Wow. Mtazamaji, ni jambo zuri sana ambalo pengine watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na kwa niaba ya ninyi nyote ambao mko mbali nimeweza kuwakilisha kuuliza swali hili. Tumeizungumzia sana nchi ya Tanzania, lakini mambo haya yote yana apply kwa nchi zote za duniani. Uwe ni Mkenya, uwe ni Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia, kokote Kongo, bado mifumo hii tunayoizungumzia kwa Tanzania ndiyo itakayo apply, ndiyo itakayotumika kwa nchi husika. Mahali popote ulipo, kwa mfumo huu tunaozungumzia ndio ambao utakaoweza kukuruhusu kuweza kunufaika na Pi. Mimi nikushukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa.
asante sana,
Lakini swali langu la mwisho kabisa, kuna watu ambao tayari wamekwisha kuingia Pi na wako wana mine. Kuna maswali kadhaa kutoka kwa watu mbalimbali nimekuwa nikiyasikia, lakini yote ni almost yanaelekea eneo moja. Tutaendelea kumine hivi tunavyomine, unabofya namba zinashuka mpaka lini? Je, ni mwanzo wa kukoma kwetu ikiwa open mainnet itatokea leo na kumaini kutakuwa kumeisha, ama itadumu mpaka lini?
asante sana. Swali zuri sana sana sana. Inasemekana kwamba sarafu za Pi zilizotengenezwa ni bilioni 100.
Wow.
Alafu zikagawanywa makundi mawili, kundi la core team na kundi la jamii. Ndani ya bilioni 100 zikachukuliwa bilioni 35 zikawekwa pembeni, bilioni 65 ndizo zikawekwa kwenye mining pool, ndizo tunazozichimba. Kwa hiyo tutachimba Pi hadi tutakapozimaliza kwenye mining pool bilioni 65. Na kwa taarifa ambazo tulizonazo, Pi ambazo zimechimbwa hazijafika bilioni 65.
Wow.
Kwa nini? Kwa sababu walioko ndani ya seva za Pi wanaochimba wanakaribia kufika milioni 70. Wanakaribia kufika milioni 70. Ni zaidi ya milioni 65. Ambao Pi zao zimeshahamia kwenye wallet ni milioni 9 na ambao wamefanya KYC ni milioni 18 plus. Pi hizi ambazo zipo kwenye mining pool zinaendelea kuongezeka na zitaongezeka tena. Kwa nini? Kwa sababu ya shughuli za pioneers. Wewe leo hii unachimba una Pi 100,000. Halafu uliowaunga wote wamefanya KYC watu 20, meaning wale wengine waliobaki wote Pi zao zote zilizokuja kwako jumlisha na zile za kwako alizozichimba, ikiwa hawatazirescue ndani ya huu muda wa siku 19 uliosalia,
Kuzikomboa zisipotee.
zitapotea na zitakwenda wapi? Zitapelekwa kwenye mining pool. Waliokamilisha ule mchakato ndo watakaozichimba.
Oh.
Kwa hiyo kadiri dunia itakavyozidi kujiunga kwenye community ya Pi na kuwa users, maana baada ya open mainnet hatutapata mtu anaitwa pioneer tena, tutapata mtu anaitwa user. Atakayejiunga kuchimba Pi baada ya open mainnet, yule mtu ataitwa mtumiaji wa Pi, hataitwa mwanzilishi wa Pi.
Okay. Pioneer.
Sasa utofauti huu utaonekana kwenye heshima ambayo wewe utapewa pioneer, ndo utakuja kuona ule utofauti, kile kiwango cha Pi ulizonazo na kiwango cha Pi cha yule atakayejiunga baada ya open mainnet. Kutakuwa na slight difference ambayo hata si ndogo, kwa sababu ile Bitcoin iliyokuwa inachimbwa 144 kwa lisaa, 7,200 kwa masaa 24, leo hii Bitcoin unaipata moja, si chini ya mwaka.
Okay. Ah, moja.
Vifaa vilivyokuwa vinatumika kuchimba Bitcoin mwanzoni mwa mradi ule wa Bitcoin vilikuwa ni vifaa vya kawaida. Kompyuta ya ndani kama hii ulikuwa unatumia kuchimbia Pi Bitcoin kwa mradi. Lakini leo hii kompyuta hii huwezi ukaitumia uipeleke kwenye Bitcoin mining farm ufanye installation ili uweze kuchimba Bitcoin. Badala yake utatafuta kompyuta ambayo ni stahiki, na hii kompyuta si chini ya dola 2,000 3,000 kwenda huko mbele. Utatakiwa uwe na kifaa maalum kinachoitwa Bitcoin mining rig, ambacho kifaa hichi ni ghali, si chini ya dola 15,000 kwenda dola 40,000. Na utatakiwa uwe na nishati, umeme wa kutosha, si chini ya megawati 448.
Ah.
Na ukishafanya hivyo, umtafute mtaalamu, wale ambao wanaweza wakanunua ndege, wanaweza wakakwambia tuna mafundi michundo wachache sana kwenye eneo la ndege, yani fundi matechnician, technician ambaye unataka aje aoperate afanye matengenezo kwenye ndege yako.
Fundi mchundo sasa, huyo ni mwalimu wa Kiswahili technician. Okay, sawa.
Ni tunaamini kabisa kwamba kutokana na kwamba si sekta ambayo watu wengi, yani ni nchi tu imebobea pale, kama serikali Kwamba inanunua na watu wachache wenye uwezo. Tunaamini kwamba leo hii ukinunua ndege yako wewe, ni kweli kwamba unaweza ukamleta fundi kutoka nje. Sasa hata kwenye Bitcoin mining farm, ili uweze kufanya installation lazima umtafute mtaalamu, na huwezi kumpata hapa Tanzania. Lazima tu utaenda kwenye mataifa El Salvador ambako serikali imewekeza kabisa inachimba Bitcoin, Marekani ambapo serikali imewekeza, China ndo unauliza sasa huko kwamba jamani, nawezaje kumpata mtaalamu wa kufanya installation ili niweze kuwa na Bitcoin mining farm. Sasa ukiangalia mazingira yote ni ghali sana.
Ni magumu sana.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho kompyuta zilizokuwa zinatumika ni tofauti na za sasa hivi. Wamekuja wakadevelop mifumo na teknolojia ambayo imeifanya Bitcoin yenyewe ipatikane kwa shida sana.
Pengine ni kwa sababu zipi ambazo zimepelekea wao kufanya hivyo? Tukianza tunaiacha Pi kwanza, tunarudi kwenye teknolojia ya Bitcoin, pengine tutarudi baadaye kwenye Pi.
Asante sana.
Hatua hizo zote, kwa sababu ukizungumzia umeme ambao umeutaja, nikiutazama kwa nchi yetu ya Tanzania ni karibia bajeti ya nchi ya wizara.
Ya nchi au ya wizara kama
Yes. Sasa ni umeme mwingi sana kwa mtu mmoja kuweza kuumiliki huo, pengine huo hiyo scarcity, huo uhaba, kwa nini wameutengeneza kuwa hivi?
Ni kutokana na vifaa vilivyotengenezwa, yaani wameangalia ili kutokana na muda na kuendelea kwa teknolojia ya blockchain ilihitajika vipatikane vifaa ambavyo vinaheshimu ule nani utendakazi wa kuzalisha au kuichimba ile Bitcoin, kwa sababu mwanzoni walianza, lakini hali ikawa ni ngumu. Kwa hiyo wakakaa chini na kuwaza, wakaona kwamba ili tuweze kuleta urahisi na wepesi ni lazima tuwekeze, tutengeneze teknolojia ambayo ni madhubuti inayoweza kuendana na hichi kitu. Kwa hiyo mdogo mdogo wakaendelea kudevelop vitu, wakadevelop vitu ambavyo vimekuja kuleta. Ukitaka we upate Bitcoin kidogo, basi utatumia hata kompyuta ya chini kabisa au jembe tuseme mining rig la chini kabisa dola 20,000, 17, lakini kuna mtu anaenda anatoa kabisa la dola 30,000. Sasa usitarajie huyo mtu atakuwa sawa na wewe uliyenunua mining rig ya dola 19,000.
Wow. Kwa kumbe kunakuwa na difference pale ya utofauti wa vichimbio majembe.
Hamwezi kuwa sawa kabisa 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 kabisa.
Okay, tukirudi kwenye Pi sasa, mara baada ya kutoka kwenye Bitcoin, itakuwa kama ambavyo tunaisoma Bitcoin, pengine mara baada ya open mainnet uchimbaji wake utakuwa unaendelea hivi tunavyochimba kwa simu, au pengine watarudi huko tutumie kompyuta ambazo hatutaweza kuzinunua wananchi wa kawaida.
Ya ni kweli Bitcoin ilichimbwa kwa kompyuta na wala hajawahi kuingia kwenye simu.
Simu.
Ikiingia kwenye simu ni watu ambao wametengeneza ka teknolojia kao, halafu wewe wakuruhusu ujiconnect pale, na unachokipata ni gawio dogo kama lile gawio unalopata kwenye M-Pesa au Tigo Pesa.
Naona meseji nzuri imepambwa, unajua ni umepewa muamala mzuri, alafu nashangaa ni gawio la shilingi 200.
Ehe. Hongera sana ukipata 200. Wengine wanapata shilingi 2, shilingi 10.
Shilingi 100 of course. Sasa una imagine unaitoaje, na ikiwa kiwango tu chenyewe cha kutoka kinaanzia shilingi 500 kama sijakosea za Kitanzania.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo kwa swali uliloliuliza, Pi haitakuja kuwa kama Bitcoin, kwamba tutakuja kutumia vifaa vikubwa ghali sana tofauti na simu.
Naam.
La hasha, tutaendelea kuchimba kwa kutumia simu, isipokuwa kutakuwepo na kupata Pi kupitia uendeshaji wa kompyuta ambao unaitwa running node.
Oh. Okay.
Running node. Sasa hii teknolojia ya kuchimba sarafu kwa kutumia smartphone ndiyo iliyokosekana ndani ya teknolojia ya Bitcoin, ilikosekana. Sasa aliyekuja kuswitch hii huyu Dr. Nicholas ni kwa sababu ya ubobevu wake na utaalamu wake kwenye masuala ya blockchain na cryptocurrency, akafika sehemu akaona Hivi ina maana watu wa kawaida wao ndo wameachwa kabisa? Hapana, hebu ngoja turudi huku. Ndo akaja kutengeneza hii kitu. Utofauti utakuwepo kati ya mtu anayerun node, kwa sababu node zitafanya kazi kubwa sana ya kuthibitisha miamala. Sijui kama umeshafanya kazi ya kuvalidate watu wanaofanya KYC. Ule mchakato wa kuvalidate ni kuthibitisha watu wanaofanya KYC, je, huyu ndiye? Sasa hata node zitafanya hiyo kazi ya miamala. Wewe unatoa Pi, kuna kompyuta zaidi ya 200,000 ambazo zitakuwa zinafanya kazi ya kuthibitisha miamala, na utakuwa unalipwa kwa hilo, utakuwa unalipwa kwa hilo.
Wow.
Kwa hiyo tutapata Pi kwa njia hiyo, lakini hizo kompyuta zitakuwa ni kompyuta ambazo ni kweli kompyuta, na utahitaji hapo kautaalamu, kwa sababu huhitaji umeme legelege huu ambao unaweza ukakatika. Kompyuta inatakiwa iwe imewaka 24/7.
Wow.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo unarudi kule kule kwenye Bitcoin mining farm.
Kwenye Bitcoin kabisa naona kama inaelekea huko.
Kwa hiyo unaimarisha hapo. Lakini sasa hilo jambo halitaondoa kuchimba Pi kwa simu.
Kuna Oh, okay. Kwa ni kama kasehemu kapili fulani ambako
Yes. Na hii itawahusu wale watu wenye uwezo. Kuna watu ambao leo hawachimbi Pi kwa sababu wanaona hichi anachochimba yule mlalahoi, mimi ni najimudu, halafu na mimi nikachimbe hiki kitu hakipo. Lakini kumbe asijue kwamba hii ni kama mbele nyuma geuka. Yaani wewe ambaye unaenda kuangalia mpira, tunasemaga kwamba ule muda wa fungulia mbwa ule wanakuja kuingia wasio kwa dakika za mwisho zile, ndipo tunakuja kuingia sisi ambao tumeanza sasa hivi.
Wa dakika za mwisho.
Tuko sawa na wale ambao wanaingia kwenye mpira dakika za mwisho.
Fungulia mbwa mpira umebakiza dakika 5, wale watu ambao wamekosa tiketi na fedha ya kuingia uwanjani wanaruhusiwa kuingia.
Yes, wanaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo sasa hivi mambo yatakapokuja kugeuka sasa, watu watakaoanza kuifuatilia Pi ni wale watu wenye hela watakaonunua vifaa wa run node, wengine wataanzisha biashara wapokee Pi. Hiyo ndio njia itakayokuja kutumika, watu wafanye kazi walipwe Pi.
Wow.
Mtu ataona ni bora nikafanye kazi kwenye kile kiwanda, malipo ni kwa Pi. Kwa hiyo yes, hicho kiwanda kitakuwa tayari kulipa ushuru serikalini, sawa?
Oh, ili na wewe aweze kumiliki Pi. What?
Kama serikali itaweza kuruhusu hii fedha itumike. Wao unataka pesa ulipwe kwa mazingira gani? Dubai sasa hivi Bitcoin inatumika.
Wow.
Dubai sasa hivi Bitcoin inatumika, mishahara wameruhusu ilipwe kwa Bitcoin. Unaweza ukaona ni option, yes, ni option, dola pesa yao ya yes, umeona hivyo.
Ni option lakini kwamba unaweza ukatumia kwa pesa yao ama
Sasa kama ikifika hapo, let's say wewe una ofisi yako, wafanyakazi unawalipa kwa Pi.
wow.
Wafanyakazi naamini watakuja kwa sababu ile pesa itakuwa ina nguvu, ile pesa itakuwa ina nguvu sana kuliko pesa zingine.
Yeah. Wow.
Naam.
Mtazamaji wa Wave TV, mpaka kufikia hapa tuna la ziada. Bila shaka utakuwa umenufaika na maneno ya kitaalamu yanatoka kwa Mwalimu Maduhu. Pengine Kiswahili chake kinaweza ikawa kigumu, maana yeye ni mwalimu wa lugha. Jina langu ni Alexander Muku, hii ni Wave TV Tanzania. Kesho pia ni siku. Alamsiki. Bye bye.